Na mwamuzi kutoka Sudani Kusini Malong Ring Nyier, yeye ndo anaongoza waamuzi kutoka kule, kwa sababu yeye ndo atakuwa mwamuzi wa katikati leo hii, pamoja na timu zote mbili zikija sasa kupapatuana papatuana hapa. Moja kati ya mechi ambayo itakuwa tamu katika zile mechi za mwanzoni mwanzoni za mzunguko wa kwanza. Kikosi cha KCCA unakutakana Matovu Muyomba atakuwa goalkeeper pale, na wachezaji kadhaa wa vijana wamewachukua na wengi pia wako kwenye timu ya taifa ya vijana. Mwamuzi Malong Ring kutoka Sudani Kusini ambaye atakuwa akisaidiwa na Line 1 kutoka Sudani Kusini pia, na kikosi chao ndio hiki. Benedict Haule alikuwepo, Gaddafi alikuwepo, Msindo alikuwepo, lakini Lusajo Mwaikenda alikuwa KMC, Samuel Onditi alikuwa Ihefu kule akihakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Masud Abdallah alikuwa KMC, Idi Kipagwile alikuwa Namungo, Unyimolei Byekwaso ambaye ndio kocha mkuu wa KCCA, Vivier Bahati amekabidhiwa kikosi hiki cha Azam FC akiwa kama kocha mkuu. Filimbi ya mwamuzi Malong Ring Nyier kutoka Sudani Kusini ikiashiria kwamba tunakwenda kuanza kabumbu kwa dakika 45 za mwanzoni. KCCA mabingwa watetezi dhidi ya wana fainali Azam FC, uwanja wa Azam Complex. Tumbukiza ndefu ndani kule, lakini ni uzuri. Paul Peter cheza tena kwa Brian Majwega, ameingiza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile, mpira unakwenda nje, goal kick. Lakini hakupewa nafasi ya kuruka kwa kujidai. Msindo kajitangulizia mwenyewe, anafanya obstruction ile. Free kick akipata Azam FC, alikwenda mzima mzima Ashraf Mugume. Awesu kaisusa ile, anaingia Kipagwile, anaingia nao ndani, nzuri ile kwa Azam. Kipagwile Idi anapiga baskeli, Idi anaitoa nje huku na kaa uzuri, KCCA anatoa nje kona. Idi Kipagwile jaza ndefu ndani kule, imemtoka goalkeeper lakini imekwenda nje. Baya ameigusa na kwa goal kick. Lakini kama ilimparaza kiduchu hivi kipa. Almanusur kwenda kupiga Bright Anukani, ingiza ndefu ndani kule, cheza uzuri. Kwa kufunga peke yake ile, cheza maridadi sana ile Benedict Haule. Kwa Mugune Ashraf anaingiza ndani kule. Julius Poloto. Inatumbukizwa nyingine ndani kwa lango la timu ya Azam FC, anautoa nje. Gaddafi Saidi mizana kwa kiwango kikubwa. Iguma Dennis kapanda mbele, Majwega kaipiga chini chini. Goal kick. Sasa kuanza na wenyewe kasi. Jezi zao na namba nango anaandika ngumu kweli kweli kutambua. Ingizwa ndani ndani kuna kazi Oscar Masai anayondosha. Awesu wanakwenda kurusha kai, sasa itakuwaje? Anukane anajaza ndefu ndani kule, gonga Mohamed Araja uwanjani. Peter Magambo inaingizwa nyingine tena ndani kule, gonga tiktaka ile, cheza na mwamuzi anamwambia ndani.
Muda mwingi uko kwetu hao. Muda mwingi sana uko kwetu, tuondokeni.
Mwamuzi ameona hata Majwega anaitumbukiza kubwa kule ndani, akawa anaondosha ile Mwaikenda. Wakionekana dhahiri kuna jambo anatafuta, ingiza ndani huku, lakini anakaa uzuri bado nafasi ile Majwega na babatiza Brian Majwega kurusha chini huku Musa Ramadhani pambana pambana katikati pale, Achai imewekwa tena ndani kwa Achai. Mwamuzi anasema kuna foul imefanyika, kabumbu lielekezwe KCCA. Kuna vijana watano wa under 23 wameanza: Poloto Julius, Bright Anukani, Musa Ramadhani na Peter Magambo, wote ya jiji la Kampala. Ametoka nao Paul Peter sasa. Kipagwile yuko ndani, ingiza chini chini kule. Umepita nyuma ile Idi Kipagwile. Takwenda kurusha Azam FC. Toidi. Tumbukiza ndani kule, gonga kisigino kile, cheza naondoa. Kwa nafunga goli maridadi hapa la kisigino nini? Brian Majwega mkongwe mzoefu tuzima dawa. Kautoa kwenye mstari ule.
Pambana pambana, anawekwa chini Samuel Onditi. Kabumbu linaendelea. Tafuta nafasi ya kuichopu ndani ile pasi maridadi ile, anaruka na ukosa ule mpira. Chai kaiweka ndefu na yeye mbele. Bado anakwenda nayo ile Julius Poloto. Poloto ameingia ndani ya box, nafasi kwa Poloto, cheza zuri Benedict Haule. Ondoka nayo ile Julius Poloto. Poloto kaa uzuri. Oscar Masai na ingiza ndefu ndani kule, anacheza uzuri Benedict Haule. Anaamua kurejesha mtu mmoja mwamvuli mzuri sana ule zawadi ile. Tadisi hadi kesho. Idi Kipagwile kajitangulizia mwenyewe maridadi sana ile mtoto Idi. Idi Kipagwile anaingiza ndani kule, nafasi kwa Azam, la haula. Yupo chini goalkeeper Hassan Matov Muyomba. Idi Kipagwile alitambariza chini nzuri sana ile. Alimwacha mtu ule analala yombo vituka, akamwambia wewe nenda, mimi nina safari bado. Lakini akauchelewa kidogo kwenye kumalizia. Kaenda kukumbana na goalkeeper kule. Tea lile. Imewekwa tena ndani 1-2 ile na Julius Poloto. Inatumbukizwa ndani kule, anacheza na kamata uzuri goalkeeper Benedict Haule. Idi Kipagwile. Idi amefinya mmoja, anajifanya afisa sensa, anataka kuhesabu. Hawesu ametanguliza ndani nzuri sana ile. Tepsi Evans atafanya nini? Tepsi anapiga baiskeli ile, atawai. Umetolewa nje, ni kona. Kumaliza biashara Musa wa Ramadhan ameanza fupi ile Idi Kipagwile. Idi tumbukiza ndani kule, namna gani? Pagwile alimtengenezea nzuri ile, akajikuta na ukosa na kugusa kwa mkono, kuhakikisha tu kwamba tunajua nani ni nani. Ikianza kwa wakati huu, kila mmoja akiwa sasa anatafuta angalau ushindi wa alama tatu kukaa juu pale. Imeanza kwa kasi, kwa uzuri goalkeeper Benedict tena kwa Pascal Kabombe baada kwa kutangazia kwa lugha ya Kiswahili, kati Peter Otai katika lugha ya Kiingereza, Patrick Kanyomozi katika lugha ya Kiganda. Idi Kipagwile cheza wantu ndani ile, amerudishiwa tena Idi Kipagwile kwenye nafasi ile. Kipagwile namna gani anajikanyaga, rudisha tena Paul Peter! Paul Peter, kijana ambaye alikuwa kwa mkopo kule KMC, akirejea na mchezo wake wa kwanza mara baada ya kurejea akiwatanguliza Azam FC. Alikuwa ni Idi Kipagwile ambaye aliona aingie yeye mwenyewe mpaka ndani, akatoa 1-2 ile kwa Paul Peter. Peter akamwambia chukua wewe, akamwambia hapana, niko mbele, lakini wewe ndio umekaa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kumalizia. Basi akaushindilia kwenye nyavu. Kipa alikuwa chini, angeweza kupiga chini, lakini kupenda sifa akaupiga juu, ni kama vile usirudie tena hivi. Haya, nzuri sana, lakini anaondosha KCCA. Uchelewa ule Masudi hapo chini, mwamuzi ameshajisearch ile, ana kadi mkononi, anaenda kakumbana kwenye njia wawili, Habibu ameshamnyanyua na kagombana nzima nzima, akionyesha kadi ya njano Masud Abdalla. Ingiza ndani ya Ashraf, tuliza maridadi sana ile, nyosha ile anukani namna gani? Goal kick. Msindo rejeshiwa tena Msindo, zidi kugangamara Msindo bado wanaendelea, nafasi nzuri, chomeka nzuri ndani maridadi ile Paul Peter! Mchezaji wa kwanza kwa mwaka huu kutupia goli mbili kwenye mchezo mmoja, na mpaka muda huu yeye ndiyo top scorer wa michuano hii mpaka muda huu. Goli la pili kwa Azam FC, goli la pili kwake Paul Peter. Kazi.
Kubwa sana akiifanya kijana Pascal Msindo, akipunguza akiondoka na kijiji kizima pamoja na watendaji wake, wajumbe wa kijiji nao wakimsindikiza. Pasi moja ya upendo sana ile ikamkuta Paul Peter, tachi moja ya pili chuma. Hii ni kulipa kisasi cha fainali iliyopita 2019. Bila shaka pale Paul Peter anawaambia KCCA koma, na kuambia koma, 2-0. Wamepata kwenye nafasi nzuri, anapiga mbali ile, gonga mwamba, inarejea uwanjani. Kani anokani kaijaza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile, nafasi ile, gonga mwamba, inarejea tena mara ya pili. Mtani mtani lazima mkafukue pale chini. Haya, Paul Peter na mtu wake, goalkeeper imempita. Cheza maridadi sana beki ule mkongwe mzoefu Brian Majwega. Ongeza ndani kule, anacheza goalkeeper, nafasi ile, Lwanga alikuwa tayari yuko peke yake, alikuwa amekushaotea Charles Lwanga, jezi yake nambari 18. Jackson Onditi. Onditi kaitambaliza nzuri ile kwa Msindo, imezuliwa na Idi Kipagwile. Idi tafuta nafasi ya kupiga, anababatiza. Nafasi nyingine tena kwa Paul Peter ile. Paul Peter bado mopoteza mpira ule Paul Peter. Ondosha mpira ule Masudi Abdallah Kabaya anatoa nje. Cheza na Brian Majwega. Julius Poloto. Poloto tumbukiza ndani nzuri Poloto ile, lakini kaa nzuri. Bado nafasi ile Musa Ramadhani nje. Lakini ilitengwa nzuri sana. Ni moja kati ya zile ambazo zilikula besela. Hizi zikipigwa hizi kama mashabiki wako wengi lazima wakaange chips. Haya! Na hii ni nyingine pia iligongwa kichwa. Kaja kagongo ile, kagonga kichwa na beki wakati Dennis Igume kala mwamba. Mkumbuka Tinoko. Haya. Kwenda nao Idi Kipagwile, nafasi nyingine tena kwa Azam. Idi kaitambaliza nzuri ile kwa Tepsi Evans. Mbona kaukatia tamaa? Ilikuwa nafasi nzuri sana ile. Msindo ameikosea ile, Lwanga anakwenda sasa. Chazi Lwanga anaingia nao ndani ya boksi. Lwanga toa pasi maridadi ndani ya boksi ile, anachao na kamata uzuri golikipa Benedict Haule. Aliitumbukiza vizuri ile Gift Ale Bakar katika kucontrol ile Msindo, kazidiwa maarifa na Chazi Lwanga. Tackling aloifanya Oscar Masai pia bado haikumsaidia, lakini kwenye kumalizia umalizaji yake ndio kuwa sawa sawa. Kabumbu likienda nje, Pascal Msindo kaitumbukiza mjini na yeye nyepesi ile kwa goalkeeper Matovu Muyomba. Na bila shaka Brian Ahebwa ndo simuoni uwanjani, ametoka huyu. Nafasi yake imechukuliwa na Samuel Senyonjo. Mkumbuka vyema tulikuwa naye Karatu. Acha kama afisa wa sensa vile, mmoja mmoja kama msafara wa kuingia kuchukua kitambulisho cha NIDA. Haya, jaribu shuti la chini chini, cheza uzuri, anapangua goalkeeper. Ili imepenya kwenye nyavu. Ndosha tena Gaddafi. Pigwa shuti la mbali kubwa lile kubwa ule la kwenda nje. Fanya kazi maana ule upande wanaotumia sana KCCA. Mipira mingi ya kushambulia inatokea kule na kama hivyo. Jaribu shuti la mbali la kwenda juu. Goal kick. Aliamua kunyosha kidogo msuli wake. Je, utafika? Ukafika alafu ukafika tena. Bila shaka mara baada ya kuona mambo yaendi ameamua kuingiza uzoefu, lakini dakika nazo ndo zile. Pigwa shuti la mbali linalopanda nje. Paul Peter amenyanyua daruga lile.
Ameruga lile la Peter Magambo, alikuwa kama anataka kunyanyua hivi akakuta mgule wa Peter Magambo, lakini pia Valentino Kusengama na ameingia. Haya, pambana pambana kuingia nao ndani kule Senyonjo, lakini anakaa uzuri Azam anauondosha. Taji. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Magoli mawili yakifanya Azam FC kuwa timu ya kwanza kushinda kwa magoli 2-0. Mchezo wa kwanza ukimtoa mtu ambaye amefunga magoli mawili kwenye mchezo mmoja kwa maana Paul Peter, wakati akiondoka na clean sheet Benedict Haule kwenye mchezo huu pia. Hizi ni takwimu kwa dakika zote 90. Mipira ambayo imelenga lango ni 5 kwa 5 kwa kila timu, iliyokwenda nje ni 9 KCCA na miwili ya Azam, wakati kona KCCA wamepiga 8, Azam wakifanya hivyo nusu yake kwa maana ya 4. Faulu ni 19 kwa 11. Jumla faulu 30 zimefanyika. Kuotea ni mara 2 kwa mara moja. Kadi moja tu ya njano ndio imetoka kwa Azam FC. Hakukuwa na kadi nyekundu. Mmiliki wa mpira ulikuwa ni asilimia 47 na Azam FC wakidominate zaidi kwa asilimia 53. Hizo ndio takwimu kwa dakika zote 90, kama ambavyo wote tumeshuhudia. Kabumbu ilikuwa na tamu lamna nake. Kadi moja pekee iliyotoka ilikwenda kwa Masudi Abdalla Kabaye mara baada ya kwenda kukaa kwenye njia, mtu alikuwa kwenye kasi kubwa sana, ika obstruction ya aina yake ile, na akazawadia magoli mawili waliyopata Azam FC, wanapandisha mpaka kwenye kilele kile cha uongozi wa kundi B